Nina habari njema kwa mafans wote wa Bongo Flava na washikaji wote ambao ni wazalendo wenye kupenda cha kwao kutoka Plus 255 Bongo Tanzania, au vipi eh? Kituo cha televisheni cha Sound City kimetangaza rasmi majina ya wasanii ambao watawania tuzo za Sound City MVP kwa mwaka 2017, yeah? Ikiwa ni tuzo ambazo zinatarajiwa kutolewa mapema mwakani, wiki ya pili ya mwaka 2018, ikiwa ni Januari 12, au vipi eh? Yeah, kutoka Bongo Tanzania Plus 255 kuna vichwa vitano ambavyo vimefanikiwa kutokea katika majina ya wasanii ambao watawania tuzo hizo, na si wengine ni Alikiba, the King himself, Diamond Platnumz, Vanessa Mdee, V Money, V Mtonyo, Dogo Aslay pamoja na Navy Kenzo. Yeah. King Kiba ambaye mwaka jana pia alitisha kinoma baada ya kufanikiwa kuibuka na moja kati ya tuzo hizo, ikiwa Alikiba alishinda kwenye category ya Song of the Year, wimbo wake wa Aje ukiwa ulitisha kinoma. This time around tena amerudi tena kuwania category hiyo hiyo Song of the Year, ikiwa wimbo wake wa Seduce Me ndio ambao umetisha kinoma pande hizo, au vipi eh? Diamond Platnumz amechaguliwa kuwania Best Male MVP, ikiwa kama ni tuzo ya mwanamuziki bora wa kiume kwa mwaka 2017. Vanessa Mdee V Money amechaguliwa kuwania kategori mbili, moja ni Best Female MVP na nyingine ni Digital Artist of the Year. Aslay Sukari ya Warembo pia ameweza kupata mashavu kwa kuchaguliwa kuwania kategori ya Best New Act, huku Navy Kenzo wakitisha kwa kuwania tuzo ya Best Group of the Year, au vipi eh? Hizo ndio baadhi ya kategori ambao majina ya Watanzania yametokea humo ndani. Unachotakiwa kufanya ni kudondoka kwenye website ya Sound City MVP na kuweza kuwapigia kura Watanzania kuhakikisha tuzo hii inarudi nyumbani. Ni hayo tu saa hii, usisahau kubonyeza subscribe. Niendelee kukusanua mastori makali mshikaji wangu. Chao.